Msimu mpya wa mashindano hapa kupitia Azam TV, king'amuzi chako ambacho kina channel maalum kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani zinazohusiana na michezo. Nazungumzia channel namba 105 Azam Sports HD na channel namba 106, hii ni Azam Sports 2. Sports Diary inakukutanisha na mengi, lakini kubwa tunafahamu ufunguzi wa pazia la Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2017 2018 inafunguliwa vipi? Ni kupitia Ngao ya Jamii hapa hapa mubashara. Lakini tunafahamu msimu mpya wa La Liga, ligi kuu soka nchini Hispania umeanza. Basi karibu, tuna mengi ya kukufahamisha. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.
Mambo yako vizuri, tumeshaanza msimu mpya wa La Liga na mechi zimeanza wiki iliyopita, na wiki hii inayokuja tunatazamia kuwa na michezo kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambapo siku ya Ijumaa michezo itaanza kuanzia saa 3:15 na mchezo wa pili utakuwa ni saa 3, saa 5:15. Na siku ya Jumamosi tunatarajia kuwa na michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza, mchezo ambao tunatazamia watazamaji wengi watakuwa wanautazama au wanauangalia kwa umakini zaidi, ni mchezo ambao utaihusisha timu ya Deportivo Alaves dhidi ya Barcelona. Kama tunavyofahamu, Barcelona katika msimu huu watu wanaitazamia kwamba haiko vizuri, ingawaje inaweza ikashangaza ulimwengu kwa sababu kuondoka kwa Neymar kunaweza kukawa si sababu ya wao kutokuperform, kutokana na kocha anaweza akatumia mbinu ambazo ni mbadala kuweza kupata matokeo mazuri. Siku ya Jumapili mahasimu wa Barcelona wanakutana na Valencia, ni mechi ambayo si ya kukosa hii. Mechi hii itachezwa mnamo majira ya saa 5:15. Kwa hiyo mtazamaji wa Azam Sports HD ataishuhudia mechi hii mbashara kabisa kupitia channel ya Ngavu ya namba 105.
Junior Neymar. Oh! Luis Suarez anaweka wavuni ule mpira.
Kwa enzi zetu tukicheza mpira lazima sura yako inakuwa mbaya kidogo. Huwezi kuwa beki alafu unakuwa na sura nzuri nzuri hivi. Ili forward akija anaogopa.
Akikuona hivi kama Samuel Umtiti hivi mia.
Unajua.
Unawekwa ndani kule. Oh! Nilisema Sergio Ramos.
Ligi ya kandanda ya Hispania imekwisha anza. Tunawakaribisha tena katika matangazo ya ligi hiyo kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni Charles Hilary, ni mmoja wa waanzilishi wa matangazo ya lugha ya Kiswahili, mechi ambazo zilikuwa ikishirikisha timu zile kubwa za Hispania, Real Madrid, Barcelona na Atletico Madrid. Mimi na mwenzangu Barwan Muhuza ndio tulioanzisha kuwaletea matangazo ya mechi zinazohusisha timu hizi tatu zinazowika kule Hispania katika ligi kwa matangazo ya Kiswahili. Hapana shaka matangazo hayo mmekuwa mkiyafurahia. Ni msimu wa pili sasa tunawaletea matangazo hayo kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni msimu wa tatu naweza kusema tangu tumeanza kuwarushia matangazo haya kwa kuangalia mechi za ligi ya Hispania, na tumekuwa tukifarijika kutokana na jinsi mlivyokuwa mkiangalia na kukubali kwamba huku katika ligi ya Hispania La Liga kweli kunachezwa mpira. Ukitaka kuenjoy mpira, ukitaka kufurahia mpira, ukitaka burudani ya mpira halisi kabisa ni kuangalia ligi ya Hispania La Liga. Kwa hiyo tunakualika tena katika msimu huu mwingine ufurahie matangazo yetu ya lugha ya Kiswahili hapa Azam Sports HD, na nadhani kwamba utakuwa mmoja wa wale ambao hukosi sio mechi tu za Real Madrid, Barcelona ama Atletico, lakini karibu timu zote ambazo zinashiriki katika ligi hii. Kiwango cha soka cha Hispania kiko juu, na hii utakubaliana na mimi, kwa sababu wachezaji bora wa dunia wa tuzo bora ya mchezaji wa soka duniani ya FIFA Ballon d'Or mara nyingi au unaweza kusema mara zote wanatoka Hispania. Kwa hiyo hicho ndio kichocheo cha sisi kuamini kwamba tunakuletea kilicho bora na ni ligi bora.
Karibu katika studio mpya na za kisasa za Azam Sports. Studio hizi ndizo zitakazotumika kupamba uchambuzi yakinifu na matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba.
Ni Agosti 23 mwaka 2017, historia itaandikwa baina ya watani hawa wa jadi kukutana katika kukata utepe kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2017-2018. Ni muda mrefu tangu umepita, burudani ya Kariakoo Derby haijaonekana kwenye ngao ya jamii, lakini safari hii mabingwa wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara Yanga watacheza dhidi ya mahasimu wao Simba ambao ni mabingwa wa Azam Sports Federation Cup. Kama kawaida yetu, Azam TV hatupitwi na tukio lolote kubwa, na ndiyo maana studio hii itapambwa na kunakshiwa na sura zenye kuvutia Agosti 23 kuhakikisha hugeuzi japo shingo pembeni mwa luninga yako.
Ngao ya Jamii ni mchezo unaoashiria kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na huu tunaoelekea kutazama ni msimu wa mwaka 2017-18. Simba atacheza na Dar es Salaam Young Africans. Hawa ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni mchezo mkubwa, ni timu kubwa ambazo zinavuta hisia za watu wengi, hususan wale mashabiki wa soka hapa Tanzania na bila shaka hata nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa. Ukiwa unafanya uchambuzi, nikiwa ni mtangazaji ambaye nakuwa na wachambuzi kwa ajili ya kuchambua michezo hii, kikubwa ni kumletea mtazamaji tathmini za kina, uchambuzi wa kina, kumweka jicho lake liwe la kwako ili ayaelewe tu yale ya kiufundi. Mchezo wa Ngao ya Jamii ya msimu huu ni mchezo ambao unategemewa kuwa mkali sana. Kubwa, usajili unafahamika wa Simba waliofanya, lakini vile vile ukali wa Yanga katika michezo mikubwa unafahamika na hasa katika kutoa yale mataji. Kwa hiyo panel ya wachambuzi ya Azam TV ikiongozwa na mimi, kikubwa ni kukifahamu ama kikubwa cha kufahamu ni zile details za msingi. Timu hizi zimeshakutana mara ngapi kabla ya kukutana katika mchezo huo? Tathmini ya kina ya kila mchezaji. Unafahamu kuna uhamisho ambao unafanyika, kuna makocha ambao wanahama kutoka katika timu hizi. Kikubwa ambacho kinasubiriwa msimu huu ni mchezo ambao utatoa taswira ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu unaofuata.
Utofauti upo. Bahati nzuri nimeshatangaza mechi zote zinazohusisha Yanga na Simba, lakini wanacheza tofauti. Kwa mfano mechi kubwa mimi ambayo nimetangaza ilikuwa ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Nafikiri msimu huu ambao umemalizika ilikuwa ni Simba na Azam. Umeona? Umeona? Acha nusu fainali. Yeah, Simba na Azam uwanja wa Taifa, lakini nikapata nafasi ya kutangaza fainali ya Azam Sports Federation. Kwa mechi kubwa kwa maana ya kuwa fainali inatoa mshindi anayekwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Sawa? Lakini Simba na Yanga sikuwahi kupata nafasi hii hapa ya kutangaza mechi kama hii. Na si kwa sababu labda kulikuwa na sababu tofauti na kwamba nilikuwa muda haujafika.
Abdi Banda akiongoza shughuli hiyo, anafanya mzee Frederick Blagnon. Yes! Mu Ivory Coast Frederick Blagnon anamfanya Kassim Majaliwa Kassim waziri mkuu atabasamu kwa furaha. Hello. Hello. Hii ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam.
Kwenye kutangaza kuna vitu vinakuja. Yaani kuna mtu anasema huyu jamaa anajipanga sana, ataongea hivi. No. Inatokea move ya maana, anaweza katokea Tambwe akafunga goli kali vibaya mno. Sasa mimi nikapatwa na hisia, unajua kutangaza mpira ni raha bwana, sikwambie mtu. Yaani raha. Kwanza mimi nimeuishi mpira napenda. Kwa hiyo linafungwa goli unahama kwenye dunia ya kawaida. Kwanza ukiwa umevaa zile headphone ziko hivi, unasikia watu wanavyoshangilia zile kelele kama nyuki hivi uwanjani. Kwa hiyo unapata automatic nguvu ya kutaka kupambana na umati mkubwa wa zaidi ya watu 40,000 wako uwanjani. Kwa hiyo unajikuta unatamka kitu ambacho ukifikiria, hata kuambia rudia sasa hivi kuna bilioni 1 hapo. Kuna bilioni 1, milioni 1000, tamka hicho kitu ulichokisema kinaweza ukakitafuta, lakini unaweza ukashangaa tu Labda Mavugo akatoka move ikapigwa au pasi kali ikakusisimua, ukaibuka nati, oh yes, Lodi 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 Mavugo. Sasa ukisikia hivyo unasikia uwanjani kuna waka moto, unapata moto na wewe kama anakutia shoti hivi, lakini inakuwa ni kitu ambacho kinatokea, au inaweza ikatokea tu kahisi kuna kitu kimetokea sio cha kawaida, limefungwa goli dakika ya mwisho afu linaamua matokeo makubwa, ikabaki ni drama tu, ukajikuta tumesema imebaki story, ni drama jioni ya leo. Mtaambia au jamaa alipanga aseme hivyo. No, imetokea automatically, inakuja baadaye watu wanasema bwana ulisema hivi, ambao unasikiliza kweli, unaangalia marudio, au watu wanakutumia bwana leo umeshusha kibomu, sijui umeshusha sijui kibomba, lakini wewe mwenyewe basi ilikuja automatic.
Anamimina ndani kule, nafasi maridadi kabisa, maridadi kabisa, goal, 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 goal! Haya ni maajabu jioni ya leo. Stoppage time, Africa Lyon wanaandika bao la kuongoza.
Pasco Evarist Kabombe, mimi napenda kumuita Pacha, ni mtu tunashare vitu vingi. Kuna vingine hatushare, lakini vitu vingi vya kikazi tunashare, unajua. Na tunaenda kutangaza wote. Bahati nzuri mwenzangu aliwahi kutangaza, ilikuwa nusu finali pia ya Mapinduzi, Yanga na Simba uwanja wa Amani Zanzibar. Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri by the way, na alifanya kazi nzuri sana ikambadilisha maisha yake ya utangazaji, au sio bwana? Kwa hiyo tunaenda kutangaza kwa pamoja, na bahati nzuri tumekuwa tukifanya kazi mara kadhaa kwenye baadhi ya mechi, ofisi naambia nendeni Mpenja na Kabombe, mimi nakwenda kama mtangazaji namba 1, yani kama match summarizer, au unaweza kusema mtangazaji namba 2, au sio? Tutakwenda kutangaza mechi ya Ngao ya Jamii, Yanga na Simba. Watu wategemee makubwa, watu hawawezi kusahau fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Dodoma Jamhuri pale. Mimi mtangazaji, tuko na yeye, tulitengeneza kitu ambacho kimebaki ni legacy, watu wengi wanakumbuka sana kazi ilivyofanyika nzuri na watu wakapenda. Mimi niseme tunakwenda kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kila mtu ambaye anapenda mpira. Tuko kwa ajili ya kuwafanya watu wafurahie mchezo kuanzia unavyochezwa uwanjani, wanaposikiliza watangazaji wanavyotangaza. So niseme tuko tayari kwa ajili ya kufanya mambo mazuri.
Gadiel, shuti la mbali, Maudi! What a goal! What a goal, what a moment! Shuti mujarabu lile. Lile shuti ukitaka kulipa jina unasema mama mkanye mwanao. Lile shuti ni mama mkanye mwanao. Fataki ya haja.
Azam Sports 2 channel mpya, channel namba 106 kwenye kingamuzi cha Azam TV ndiyo sehemu pekee utakayoshuhudia burudani hii ya Kariakoo Derby au dabi kubwa ya Dar es Salaam, ni Yanga dhidi ya Simba.
Ngao ya Jamii ni mechi ambayo huchezwa wiki moja kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Zamani, tangu ilipoanza mwaka 2001, mechi hii ilikuwa ikiwakutanisha mabingwa na makamu bingwa wa Ligi Kuu wa msimu uliopita. Kuanzia mwaka 2016, baada ya kuanza kwa mashindano ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports, mechi imekuwa ikiwakutanisha mabingwa wa Ligi Kuu na mabingwa au wanafainali wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports.
Basi ni hayo tu kwa wiki hii. Wiki ijayo kutakuwa kuna mengi mengineyo. Yapi hayo? Endelea kusalia nasi. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama kawaida, tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia tembelea app yetu ya Azam TV. Humo utakutana na mengi yanayohusiana na Azam Sports HD pamoja na Azam Sports 2.